Say at the appointed time.
Mtu aseme wakati ukifika.
At the appointed time.
Wakati ukifika.
Turn to your neighbor, tell them, at the appointed time,
Geukia jirani yako mwambie wakati ukifika
it will happen.
itafanyika.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
Psalms 102:13,
Zaburi 102
verse 13.
mstari wa 13.
Bible says, you shall arise. You shall arise and have mercy upon Zion. For the time to favor her, yes, the time, the set time is come.
Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia.
Hallelujah. It is the set time
Ni wakati ulioteuliwa
for the impossible to happen.
kwa yasiyowezekana kutendeka.
Jesus,
Yesu
in his own precious way,
kwa njia zake za kipekee
will make it come to pass.
ataifanya tu ipite.
You have waited, you have prayed,
Umengojea na umeomba,
you have trusted God, you have looked upon the Lord, your rock.
umeamini Mungu, umemtazamia Mungu mwamba wako,
You have lifted your eyes towards heaven,
umeinua macho yako kutazama mbinguni,
to God from whom your help comes.
Mungu ambaye msaada wako hutoka kwake.
Now I came to announce to someone
Leo nimekuja kutangazia mtu
that it is the set time
ya kwamba ni wakati uliotengwa
for God to favor you.
wa Mungu kukuonea neema.
God will arise and have mercy on you.
Mungu atainuka na akuhurumie.
Somebody say, you shall arise
Mungu, mtu aseme atainuka
and have mercy on me.
na uwe na huruma kwangu.
Sema utainuka. And we are talking to God. We are talking about God. When we say you shall arise, we are saying God shall arise.
Wakati tunasema utainuka, tunasema Mungu atainuka.
That you represent God.
Hiyo wewe inasimamia Mungu.
Sema you shall arise. Say it like you mean it.
Sema utainuka.
Say it like you believe it.
Sema kama unaamini.
Say it like it is true.
Sema kama ni ukweli.
You shall arise and have mercy upon me, for the time to favor me.
Utainuka na unihurumie. Kwa wakati wa kunihurumia.
Yes, the set time has come.
Yes. Wakati uliotengwa umefika.
Hallelujah.
Haleluya.
It is the set time for God to do things that he spoke about last year.
Ni wakati uliotengwa wa Mungu kufanya mambo yale ambayo alisema mwaka uliopita,
And he said a time like this next year,
na alisema wakati kama huu mwaka ujao
such and such things will happen.
haya na haya yatatendeka.
This is the appointed time.
Huu ndio wakati uliotengwa.
I want to remind you, this is the appointed time.
Nataka kukukumbusha ya kwamba huu ndio wakati uliotengwa.
You were seated here last year a time like now.
Ulikuwa umeketi mahali hapa wakati kama huu na Mungu akakunenea.
And God spoke to you, saying there are things you are trusting him to do.
Akasema kuna mambo ambayo unamtarajia
But at an appointed time,
na kwa wakati wake
next year, and that next year is this year.
mwaka ujao, na huo mwaka ujao ndio huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody say the year that God talked about is this year.
Mtu aseme ule mwaka ambao Mungu aliongelelea ndio huu tuko nao.
Hallelujah.
Haleluya.
So I want to stir up your spirit.
Kwa hivyo nataka kusisimua akili ya roho wako.
I want to remind your heart.
Nataka kukumbusha moyo wako.
Don't forget of the things that God said he will do.
Usisahau yale mambo yale ambayo alisema atayafanya.
A time Like this.
Wakati kama huu.
Hallelujah.
Haleluya.
Because I believe with all my heart that a time like this last year, something, God spoke something towards your life.
Kwa sababu ninaamini na moyo wangu wote ya kwamba wakati kama huu mwaka uliopita, kuna kitu ambacho Mungu alinenea maisha yako.
God said something to your family.
Kuna kitu ambacho Mungu alinenea familia yako.
God said something concerning your church.
Kuna kitu ambacho Mungu alinenea kanisa lako.
God said something concerning your ministry.
Kuna kitu ambacho Mungu alinenea huduma yako.
God said something concerning your career.
Kuna kitu ambacho Mungu alinenea kazi yako.
God said something concerning your calling.
Kuna kitu ambacho Mungu alinenea wito wako.
God said something concerning the gift of spirit in you.
Kuna kitu ambacho Mungu alinenea zawadi ya roho ulio nayo.
God said something concerning your line of ministry.
Mungu alisema kitu kuhusu laini yako ya ministry ya huduma.
Now this is the time.
Na huu ndio wakati.
This is the time that God spoke about.
Huu ndio wakati ambao Mungu aliunenea.
And may you ready yourself to receive it.
Nawe jitayarisha kuupokea.
To receive everything that God said he would do.
Kupokea kile ambacho Mungu alisema utapata.
Because God is not a man that he should lie, nor is he a son of a man that he should regret.
Kwa sababu Mungu sio mwanadamu adanganye. Na yeye sio mwana wa mwanadamu yeye ajutie.
He says he will never open his mouth to lie or to tell a lie to David, his servant.
Anasema ya kwamba hatafungua kinywa chake kudanganya mwana wake Daudi.
Hallelujah.
Haleluya.
So whatever God said concerning your life
Kwa hivyo kile ambacho Mungu alisema kuhusu maisha yako kitakuja kutendeka.
is coming to pass now. Is coming to pass now.
Kinakuja kutendeka.
Is coming to pass now.
Kinakuja kutendeka sasa.
Is coming to pass this year. Is coming to pass this January.
Kinakuja kupita huu mwaka.
Let me tell you, whatever God said will happen in January 2026 must happen.
Kinakuja kupita hii Januari. Wacha nikwambie kile Mungu alisema kitafanyika Januari lazima kifanyike.
No matter how hard it appears, no matter how difficult it seems,
Haijalishi kuna ugumu gani. Haijalishi kuna ugumu gani.
it is not about how difficult it is.
Sio kuhusu tu ugumu ulioko.
It is not about how hard that thing is,
Sio tu kuhusu vile mambo yako magumu.
but about how faithful God is to bring it to pass.
Bali ni kuhusu vile Mungu ni mwaminifu kuyaleta kwako.
In the book of Genesis chapter number 18,
Kitabu cha Mwanzo kifungu cha 18.
verse 14, the Bible says, is anything too hard for the Lord? Is anything too hard for the Lord? It is a question, and there is a question mark. Can you read your Bible together with me? What does your Bible say?
18.
Chapter 18 of Genesis and verse 14. 1814. The book of beginning.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Is anything too hard for the Lord? Somebody read your Bible. Read it loud.
Soma Biblia yako kwa sauti.
I want to hear you read your Bible. Are you not reading your Bible?
Kwani hamsomi Biblia?
Can we go together? 1, 2, 3. Go.
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
Is anything too hard for the Lord?
Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana?
And the answer is absolutely nothing.
Na jibu lake ni ya kwamba hakuna.
Nothing is too hard for the Lord.
Hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu.
I know last year at time like now,
Ninajua mwaka uliopita wakati kama huu
a lot of things were happening.
mambo mengi yalikuwa yanafanyika.
A lot of threats were happening.
Mambo ya vitisho yalikuwa yanafanyika.
There was uncertainties in your life.
Kulikuwa na mambo tu ya kukushtua kwa maisha yako.
Your heart was full of anxiety.
Moyo wako ulikuwa umejawa tu.
Your heart was full of fear.
Moyo wako ulikuwa umejawa na uoga.
When I flash back, I see you being troubled.
Akikumbuka, anaona tu ukiwa na shida,
I see you being pursued.
ukiwa tu na tatizo.
But the things that pursued you then
Lakini yale mambo yaliyokutatiza huo wakati Hayako tena.
are no more. Somebody say they are no more.
Mtu aseme hayapo tena.
The troubles that troubled you last year, at time like now, they are no more.
Yale matatizo yaliyonitatiza mwaka uliopita, wakati kama huu, hayapo tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody was being pursued by Fuliza.
Mtu alikuwa anasumbuliwa na fuliza.
Somebody was being pursued by debts.
Mtu alikuwa anasumbuliwa na madeni.
Somebody was being pursued by lack.
Mtu alikuwa anasumbuliwa na kukosa.
Somebody was being pursued by sicknesses.
Mtu alikuwa anasumbuliwa na magonjwa.
But today, you no longer suffer the things that you suffered.
Lakini siku ya leo hauna hayo mateso ulikuwa nayo.
Why do you think it is like so? Why do you think it is like so?
Kwa nini unafikiria iko hivyo?
Because there is nothing too difficult or too hard for the Lord.
Kwa sababu hakuna jambo lililo ngumu kwa Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
When God was speaking these words,
Wakati Mungu alipokuwa ananena hayo maneno,
it was a time of a dilemma
ulikuwa ni wakati tu,
to Sarah and Abraham.
ulikuwa ni wakati wa matatizo wa Sara na Abraham.
God had visited this old couple.
Mungu alikuwa amewatembelea.
They were too old to bear a child.
Walikuwa wazee sana kupata mtoto.
They were too old to conceive. Sarah was too old to conceive.
Sara alikuwa mzee kiasi angeweza kubeba mimba.
Abraham was too weak
Abrahamu alikuwa mnyonge kabisa kupeana mimba.
to give a child. But God visited them
Lakini Mungu aliwatembelea
and said, a time like now.
na akasema wakati kama huu.
In fact, I remember God asking Abraham,
Ninakumbuka Mungu akimuuliza Abrahamu, ako wapi Sara?
where is Sarah? Then Abraham told him,
Na Abrahamu akamwambia,
she is here in the tent.
yuko tu hapa kwa hema.
And the Lord said, I will certainly return unto you according to the time of life.
Na akamwambia, nitawarudia
And lo, Sarah, your wife, shall have a son.
na Sarai atakuwa na mtoto.
And Sarah heard it in the tent.
Na Sarai akasikia akiwa kwa hema.
And in fact, the Bible says Sarah laughed.
Na Biblia inasema Sarai akacheka.
It was not a laughter of joy.
Hakikuwa kicheko cha furaha.
It was a laughter of unbelief.
Kilikuwa ni kicheko cha kutoamini.
It was a laughter signifying difficult.
Kilikuwa ni kicheko ambacho kilikuwa kinatoa ishara ya ugumu.
It was a laughter signifying an impossibility.
Kilikuwa kinaonyesha mambo ambayo hayawezekani.
But let me surprise you.
Lakini wacha nikushangaze.
It was not a man who had said that,
Sio mwanadamu alikuwa ameongea, lakini ni Mungu anayepeana uhai.
but God, the giver of life. The Bible says God is the giver of life.
Biblia inasema ya kwamba Mungu ndiye hupeana uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
He is the one who quickens our bodies.
Yeye ndiye huwa anaharakisha mili yetu.
He is the one who has created us.
Yeye ndiye aliyetuumba.
He created us from nothing.
Alituumba kutoka tu kwa mavumbi.
Who could believe that life could come out of the dust?
Nani angeamini ya kwamba uhai ungetoka kwa vumbi?
But God brought us out of the dust.
Lakini Mungu akatutoa tu kwa mavumbi.
When God said, let us make man in our own image
Wakati Yesu alisema wacha tutengeneze mwanadamu kwa mfano wetu,
and in our own likeness, let make them man, female and male.
na kwa mfano wetu wacha tutengeneze kike na kiume.
Who could have imagined
Ni nani angeamini
that God would bow down
ya kwamba Mungu angeinama
and make a piece of clay
na achote tu udongo
and mold an image
na ufinyafinya atengeneze mtu
and breathe on it,
na aiwekee hewa
and it becomes a living soul?
na kikiwa kiumbe ambacho kiko na uhai?
Who could have imagined such an impossibility, such a difficulty?
Ni nani tu angefikiria hilo? Jambo kama hilo ambalo haliwezekani, jambo ngumu kama hilo.
But when it is time and God has spoken about it, there is no doubt
Lakini wakati ukifika na Mungu amesema, hakuna shaka, lazima itatendeka.
it will happen, no matter how difficult, no matter how weak your body may be.
Haijalishi ni ngumu aje, haijalishi mwili wako utakuwa mnyonge aje.
The Bible says that Abraham's body was dead,
Biblia inasema ya kwamba mwili wa Ibrahimu ulikuwa umekufa
and Sarah had passed the time of begetting children.
na Sarai alikuwa amepita wakati wake wa kupata watoto.
Both of them were stricken with good age.
Wote tu walikuwa na miaka mingi,
But God announces
lakini Mungu anawapatia habari
that these two
ya kwamba nyinyi wawili
will become one and you will bear a child.
mtakuwa kitu kimoja na mtapata mtoto.
Today, I don't know what is happening to your life.
Siku ya leo sijui ni nini kinafanyika kwa maisha yako.
I don't know how hard life has hit you.
Sijui ni haja, ni ugumu gani ulio nao kwa maisha yako.
But that is not my worry.
Lakini hiyo tu sio shida.
My concern is what God said will happen now, a time like this last year.
Haja yake ni kile ambacho Mungu amesema wakati kama huu kitafanyika.
Hallelujah.
Haleluya.
How many can remember what God said will happen this year, a time like now?
Ni wangapi wanakumbuka ni nini Mungu alisema kitafanyika mwaka huu wakati kama huu?
You may have forgotten, but everything that God said,
Unaweza kuwa umesahau. Lakini kile ambacho Mungu amesema
expect it to happen.
kisubirie kufanyika.
Expect it to happen.
Kitarajie kufanyika.
When God speaks, He is not like a man that he forgets what he said.
Wakati Mungu anapoongea, yeye si kama mwanadamu ya kwamba huwa anasahau ni nini amesema.
Hallelujah.
Haleluya.
He will return.
Atarudi.
And I see God returning and fulfilling the promise.
Na naona Mungu akirudi na kutimiza ahadi.
You know, when God said a time like this next year,
Unajua wakati Mungu alisema wakati kama huu mwaka ujao,
behold, Sarai your wife
Sarai mke wako
will conceive and bear a son.
atapata mimba na atampata mtoto.
Hallelujah.
Haleluya.
God left.
Mungu alicheka.
Yani he left, alitoka, akaondoka.
Alitoka.
Remember, this is the same day God was going to destroy Sodom and Gomorrah.
Kumbuka huu tu ndio wakati Mungu alikuwa anaenda kuangamiza Sodoma na Gomora.
He left and went on with his business.
Alitoka tu na akaendelea na biashara zake.
But the promise was left behind with Sarah and Abraham.
Lakini ahadi iliachwa kwa Sarai na Ibrahimu.
Last year, God visited you
Mwaka uliopita Yesu alikutembelea wakati kama huu
a time like now, and God spoke a word.
na akanena neno.
The word that God spoke was a promise.
Lile neno ambalo Mungu alinena lilikuwa ahadi.
It was not a threat or a warning,
Halikuwa la kukuogopesha ama kukutahadharisha, lakini ilikuwa ahadi.
but it was a promise. I pray that you remember what God said last year, a time like now.
Na kuombea ukumbuke ni nini Mungu alikwambia mwaka uliopita wakati kama huu.
I want you to try to remember.
Jaribu ukumbuke.
I want you to try to remember what kind of a life you were living last year, a time like now.
Jaribu ukumbuke maisha ambayo ulikuwa unaishi mwaka uliopita wakati kama huu.
I want you to remember what you were going through a time like this last year.
Nataka ukumbuke uliokuwa unapitia mwaka uliopita wakati kama huu.
When I refresh my mind,
Akirudisha tu akili yake nyuma,
I remember what I was going through a time like now last year.
anakumbuka alichokuwa anapitia wakati kama huu mwaka uliopita.
And God spoke good things about my future.
Na Mungu akanena mambo mazuri kuhusu maisha yake na akaaminia Mungu.
And I believed God. I can tell you for a fact
Anaweza kuambia tu kwa ukweli
that I am not the way I was last year, a time like now.
ya kwamba hayuko jinsi alivyokuwa mwaka uliopita wakati kama huu.
Hallelujah. A lot of things have happened to my life.
Haleluya. Mambo mengi yamefanyika kwa maisha yake.
A lot of things have happened, my brother, my sister.
Mambo mengi yametendeka ndugu yangu.
And I'm telling you, it is by God's grace.
Na ninakwambia tu ni kwa neema ya Mungu.
I cannot claim responsibility of the things that have happened to my life.
Hawezi sema ni yeye amefanya kwa mambo ambayo yamefanyika kwa maisha yake.
But when I flash back and see what God is doing today,
Lakini akiangalia nyuma na ana jinsi Mungu anavyofanya siku ya leo,
I only fall down and thank Him.
anaanguka tu na kumshukuru.
I only bow and say, thank you, Lord.
Anainama tu na kusema asante Yesu.
Because God is so faithful.
Kwa sababu Mungu ni mwaminifu.
He is so faithful.
Yeye ni mwaminifu.
He is so powerful.
Yeye ni mwenye nguvu.
He is so able to make any difficult thing to work.
Yeye ako na uwezo ya kufanya kila jambo ngumu kutendeka.
Hallelujah.
Haleluya.
God visited Sarah and Abraham, and Sarah became pregnant.
Mungu akamtembelea Sarai na Ibrahimu, na Sarai akapata mimba.
Let me tell you, there are people who are pregnant today
Wacha nikwambie, kuna watu ambao wako na ujauzito
because of a last year's prophecy.
kwa sababu ya unabii wa mwaka uliopita.
There are people who are financially stable today because of a last year's prophecy.
Kuna watu ambao sasa wako na pesa kwa sababu ya unabii wa mwaka uliopita.
There are people who are at peace today because of a last year's prophecy.
Kuna watu ambao wako na amani siku ya leo kwa sababu ya unabii wa mwaka uliopita.
Now, the same way God spoke last year,
Vile tu Mungu alivyoongea mwaka uliopita, anaachilia neno
He is releasing a word as He confirms what is happening today.
akiendelea kuthibitisha kinachofanyika siku ya leo.
He is releasing a word for the next 9 months, because a pregnancy takes 9 months.
Anaachilia neno kwa hiyo miezi 9 ambayo inakuja, kwa sababu ujauzito huchukua miezi 9.
God is giving another promise.
Mungu anatoa ahadi nyingine,
And those who will believe, they will be partakers of the same.
na wale ambao watakaoamini watakuwa na sehemu ya hilo.
Everyone who carries the promise home
Kila mmoja ambaye anabeba hiyo ahadi nyumbani na anaenda anaipalilia kwa imani.
and goes and cultivates by faith, I want to tell you, child of God, you will bear a testimony in 9 months' time.
Nataka nikwambie mtoto wa Mungu, utakuwa tu na ushuhuda kwa miezi 9.
You will bear a testimony the same way Sarah bore a testimony.
Utapata ushuhuda kama vile Sarai alipata ushuhuda kwa muda wa miezi 9.
After 9 months, you will bear a testimony.
Pia nawe utapata ushuhuda.
Those who said you will bear children and they will die,
Wale ambao walisema utapata watoto na watakufa, kwa miezi 9
in 9 months' time, they will receive a shock of their life, because you will be nursing a baby.
watapokea mshtuko kwa maisha yao, kwa maana utakuwa unanyonyesha mtoto, utakuwa unamnyonyesha mtoto.
You will be nursing a baby. Somebody was threatened last year that their child was going to die.
Kuna mtu alipewa vitisho mwaka uliopita ya kwamba mtoto wako atakufa, lakini siku ya leo
But today, as I speak, they are nursing bouncing baby boys.
wako na watoto,
They are nursing bouncing healthy children.
wananyonyesha watoto wenye nguvu.
There is somebody today who is nursing a child because of a last year's prophecy.
Kuna mtu siku ya leo ambaye ananyonyesha mtoto kwa sababu ya unabii wa mwaka uliopita.
There is somebody today who has a job because of a last year's prophecy.
Kuna mtu siku ya leo ambaye yuko na kazi kwa sababu ya unabii wa mwaka uliopita.
I pray that you believe the promises of God.
Ninakuombea tu uamini ahadi za Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory be to Jesus.
Utukufu kwa Mungu.
Shalabakayandalabus. In the book of 1 Samuel chapter 2 and verse 6, the Bible says, the Lord kills and makes alive. He brings down to grave and brings up. In verse 7, the Bible says, the Lord makes poor and makes rich. He brings low and lifts up. For by strength no man prevails. Shakayamalabosi. Rapatayamanda.
Samueli wa kwanza 16.
2:6. 2 Samuel 2:6, if you can read very quickly. In the name of the Lord Jesus.
Bwana naye sasa awatendee ninyi fadhili na kweli. Mimi nami nitawalipeni fadhili hiyo.
You are reading 2:6. 2 Samuel. No, First Samuel, sorry. First, not second. First Samuel 2:6. I'm sorry.
First Samuel.
First Samuel 2 and 6. Hallelujah.
Bwana huua naye hufanya
Bwana huua naye hufanya hai.
kuwa hai, hushusha hata kuzimu,
Ushusha hata, he brings down to the grave
tena huleta juu.
and brings up.
Bwana
Just hold it there for a moment. Let the word sink.
Wacha neno likaingie.
The Lord kills and makes alive.
Bwana huua naye hufanya kuwa hai.
It is not a man who kills.
Sio mwanadamu huwa huua.
It is not a man who brings to life,
Sio mwanadamu ambaye huleta uhai, lakini ni Mungu.
but God. These are the words of Anna,
Haya ndiyo maneno ya Ana
Who was previously barren.
ambaye alikuwa tasa,
But as she speaks these words,
lakini wakati anaongea haya maneno
she has a baby.
yuko na mtoto.
She is the mother to Samuel.
Yeye ndiye mama wa Samueli.
Hallelujah.
Haleluya.
The Samuel that we are reading today,
Samueli ambaye tunasoma siku ya leo, kitabu cha Samueli
the book of Samuel, was written by the son of Anna,
iliandikwa na mtoto wa Ana
who was a judge in Israel.
ambaye alikuwa ndiye hakimu Israeli.
Can I prophesy to somebody?
Nitabiria mtu,
People are about to read about your son.
watu wako karibu kusoma kuhusu mtoto wako.
People are about to sing about your son.
Watu wako karibu kuimba kuhusu mtoto wako.
Records are about to be recorded about your son.
Wako karibu kuandika kuhusu mtoto wako.
This Samuel we are reading today
Huyu Samueli ambaye tunasoma siku ya leo
is the seed of Anna.
ni mbegu ya Ana.
Anna who was barren.
Ana ambaye alikuwa tasa.
Anna who was mocked year by year.
Ana ambaye alidharauliwa kila mwaka.
Those who were mocking you last year, time like now,
Wale ambao walikuwa wanakudharau mwaka jana wakati kama huu, saa hii wanagwara vichwa vyao,
they are scratching their heads because there is a testimony in your life.
kwa sababu kuna ushuhuda kwa maisha yako.
God has put a new song in your mouth.
Mungu ameweka wimbo mpya kinywani mwako.
Hey. When you see me dance, I dance like a winner man. Don't dance like a loser. Hey.
Usicheze kama mtu ambaye ameshindwa.
When you see me dance, I sing like a winner man. Oh, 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 winner man.
Oh, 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 inama.
Hey, winner man.
Oh, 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 inama.
When you dance, dance like a winner.
Unapocheza cheza kama mshindi.
We are reading the song of Hannah.
Tunasoma wimbo wa Ana.
It was a song and a prayer.
Ulikuwa ni wimbo na ombi.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't be afraid of anything.
Usiogope kitu chochote.
Your unborn children will be born,
Wale watoto wako ambao hawajazaliwa watazaliwa,
and they will be mighty in the land.
na watakuwa wenye nguvu katika nchi.
Your children will not be small children.
Hawatakuwa tu watoto wadogo, hawatakuwa tu watu wadogo,
Your children will not be small people. But your children will be mighty in the land.
lakini watakuwa watu wenye sifa kwa ulimwengu.
No matter who has been trying to hinder their destiny.
Haijalishi ni nani amekuwa akiiba hatima yao.
It doesn't matter who has been trying to kill your children.
Haijalishi ni nani wamekuwa wakitaka kuua watoto wako.
I want you to carry this word from today.
Nataka ubebe hili neno kuanzia leo.
None of your children will die prematurely.
Hakuna mtoto wako atakayekufa kabla wakati wake.
None of your children will be a loser.
Hakuna mtoto wako ambaye atapoteza.
None of your children will be a failure.
Hakuna mtoto wako ambaye atakuwa.
Anyone who is under the sound of my voice, you are not losers.
Kila mmoja aliye katika chini ya upako wa mchungaji, wewe sio tu wa kupoteza.
You are not losers.
Wewe sio wa kupoteza.
Even if somebody called you a loser, I cancel that word now.
Hata kama mtu anakuita tungo, tunaiharibu.
I don't know how many times they have called you a loser.
Hajui ni mara ngapi wamekuita hivyo.
You know, sometimes even parents feel bad
Unajua hata wakati mwingine wazazi wanasikia vibaya
when they educate their children and the children misbehave.
wakati watoto wao wanakuwa na tabia mbaya.
They tend to want to speak bad about them.
Wanajaribiwa tu kuongea maneno mabaya.
But I am here to correct that as a man of God.
Lakini niko hapa kubadilisha hilo
I am here to correct that as a man of God.
niko hapa kubadilisha kama mtumishi wa Mungu.
I am here to correct that as a man of God.
Niko hapa kubadilisha kama mtumishi wa Mungu.
You will live and not die.
Utaishi mbali hautakufa.
You will live and not die.
Utaishi hautakufa.
And your children will be mighty in the land.
Na watoto wako watakuwa wenye nguvu katika ulimwengu.
Even if your mother cursed you, I am here to cancel that curse.
Hata kama mama yako alikulaani, yuko hapa kubadilisha hiyo laana.
As an anointed man of God, even if your father cursed you,
Kama mpako mafuta wa Mungu. Hata kama baba yako alikulaani,
I am here to cancel that curse now.
yuko hapa kubadilisha hiyo laana siku ya leo kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. And I declare that you shall live,
Na natangaza ya kwamba utaishi
and your children shall not be few.
na watoto wako hawatakuwa wachache.
When you went to school and you did something that disappointed your mother and father,
Wakati ulipoenda shuleni na ukafanya tu kitu kikakasirisha wazazi wako na wakanena mambo mabaya kukuhusu,
and they spoke bad things against you, maybe to some extent it affected you.
labda tu ika-affect maisha yako.
But today, as you sit under the anointing of this preacher,
Na kwa siku ya leo ukiwa umeketi katika upako wa mtumishi wa Mungu, hiyo laana
that curse stands cancelled.
imebadilishwa,
That curse stands terminated.
hiyo laana imeisha,
That curse stands annulled.
hiyo laana
In the mighty name of Jesus.
imebadilishwa kwa jina la Yesu.
You will live and your children will not be few.
Utaishi na watoto wako hawatakuwa wachache.
I repeat, you will live and your children will not be few.
Utaishi na watoto wako hawatakuwa wachache,
And they will not be small because of this anointing.
na watakuwa tu wadogo, kwa sababu ya huu upako,
Because of this anointing.
kwa sababu ya huu upako,
Because of this anointed voice.
kwa sababu ya hii sauti iliyopakwa mafuta, kwa sababu ya hii sauti iliyopakwa mafuta, utaishi.
Because of this anointed sound. You will live. You are not barren.
Wewe sio tasa.
Hallelujah.
Haleluya.
You shall begin to enjoy the fruit of your work.
Utaanza kufurahia matunda ya kazi yako.
Maybe somebody said, your money will not help you.
Labda kuna mtu aliyesema pesa zako hazitakusaidia.
I am here to reverse that statement.
Yuko hapa kubadilisha hilo neno.
Your money will be a blessing to you.
Pesa zako zitakuwa za baraka kwako.
Your salary will be a blessing to you.
Mshahara wako utakuwa wa baraka kwako.
Maybe until now, you cannot give an account of your salary.
Labda hadi sasa huwezi tu hesabu pesa zako
I want to make a declaration under the anointing of God that your salary will be profitable.
na kutangazia kupitia kwa upako wa Mungu ya kwamba mshahara wako utakuwa wa faida.
Your salary will be profitable.
Mshahara wako utakuwa wa faida.
Your business proceeds will be profitable.
Biashara zako zitaendelea, zitakuwa za faida.
The sweat that you share, hey, will be profitable in the mighty name of Jesus.
Ile jasho ambayo unatoa itakuwa ya faida kwa jina la Yesu,
Because I say so.
kwa sababu amesema hivyo, kwa sababu Mungu amesema, muumba wako amesema,
Because the Lord says so. Your maker says so. You will not toil in vain.
hautatufanya kazi kwa bure.
Believe and go home with it.
Amini na uende nayo nyumbani, na itakuja tu itendeke kwa jina la Yesu.
And it shall come to pass in the mighty name of Jesus. In the book of Romans chapter number 4, as I wind up, Shabalakayamanda labus Rilakayamanda.
Kitabu cha Warumi kifungu cha 4 nikimalizia.
Kuna watu wengine ambao hawangeweza kutoa tithe until now kwa sababu mshahara wao hata hawajui unaenda vipi, lakini ninatangaza nikiwa chini ya upako, kuanzia hii Januari kuna watu wataanza kutoa fungu la kumi na kutoa sadaka nzuri, kwa sababu Mungu amebadilisha mambo.
Yes. Yes.
God has changed things.
Mungu amebadilisha mambo.
God has changed the way things have been happening into your life.
Mungu amebadilisha jinsi mambo yamekuwa yakitendeka kwa maisha yako.
There are people who have not enjoyed their marriage until now.
Kuna watu ambao hawajafurahia ndoa zao hadi sasa.
I want to decree and declare that you will begin to enjoy your married life again.
Siku ya leo natangaza ya kwamba utaanza kufurahia maisha yako ya ndoa tena.
You will begin to enjoy your motherhood.
Utaanza kufurahia
You will begin to enjoy you being a father.
kukuwa mama. Utaanza kufurahia kukuwa baba.
There are people who have not enjoyed parenthood because all their children are giving them nothing but trouble.
Kuna watu ambao hawajafurahia kukuwa wazazi kwa sababu watoto wao wote wanawapatia tu shida.
But today, in the name of the Lord, I decree and declare your children's behavior has changed.
Lakini siku ya leo katika jina la Yesu anatangaza tabia ya watoto wako imebadilika.
Your children's attitude has changed.
Tabia ya watoto wako imebadilika.
The conduct of your children have changed.
Vile wanafanya mambo inabadilika.
They will bring you money.
Watakuletea pesa, watakuletea shopping, watakubariki kama mzazi, wataleta furaha kwa nyumba, wataleta mipango myema.
They will bring you shopping. They will bless you as a parent. They will bring joy into the house. They will bring connections. Those that are due for marriage, they will be married.
Wale ambao wako karibu kuolewa wataoleka, wataoa kwa jina la Yesu, kwa sababu ni wakati wao.
They will marry in the name of the Lord Jesus, because it is time. At the appointed time, the difficulties will happen.
Wakati wao umefika. Yale mambo magumu yatafanyika.
Those things that seemed hard and difficult
Yale mambo ambayo yanakaa kuzeeka na ni magumu yatafanyika.
will happen, for the time has come.
Kwa wakati umekuja.
The Lord will arise and show mercy unto you.
Mungu atasimama na awahurumie.
The Lord will arise in this January I see God showing you favor.
Mungu atasimama Kwa huu mwaka mwezi wa Januari. Naona Mungu tu akikuonea neema, akikuonea tu rehema.
I see God showing you mercy. Oh my Jesus.
Yes.
Oh my Lord. I see somebody being elevated.
Naona tu mtu akiinuliwa.
That long awaited promotion.
Huko kuinuliwa ambako umesubiria kwa mwaka mwingi.
I see it coming to pass this January.
Hii Januari kutapita.
Your boss has been promising to increase your salary.
Bosi wako amekuwa akikuahidia kukupea mshahara zaidi na haijafanyika hadi sasa.
It has not happened until now. But this January, I prophesy, your payslip will be different.
Lakini huu mwezi wa Januari mshahara wako utakuwa tofauti.
Your payslip is changing from now moving forward.
Mshahara wako unabadilika kuanzia leo kusonga mbele.
I see your salary increasing.
Naona tu mshahara wako ukibadilika.
I see your salary increasing.
Naona mshahara wako ukiongezeka.
I see your budgets being adjusted.
Naona tu mipango yako ikibadilika.
I see your financial life coming back again.
Maisha yako ya kifedha yakirudi tena.
Because it is the Lord God who kills and makes alive.
Kwa maana ni Mungu ambaye huwa na anafanya uhai.
He will not kill you.
Hata kuua,
He will make you alive.
atakufanya kuwa na uhai.
What is the next phrase of that verse? We read the first portion. The second one says, he brings down to the grave and brings up.
Huo mstari mwingine unasema analeta chini kwa kaburi na anainua.
The Lord will not bring you down to the grave,
Mungu hatakuweka chini kwa kaburi,
but he will bring you up.
bali atakuinua.
He will bring you up.
Atakuinua.
The Lord makes poor and makes rich.
Mungu anafanya tajiri na anafanya maskini.
I prophesy the time of poverty is over.
Na kutabiria ya kwamba wakati wa umaskini umeisha.
Your time of surviving by Fuliza is over.
Wakati wa kuendeleza maisha kutumia Fuliza umeisha.
Your time of surviving by debts is over.
Wakati wa kuendeleza maisha na madeni umeisha.
You know, the other day I was talking to another person,
Unajua hiyo siku ingine alikuwa anaongea na mtu mwingine
and their SMS to receive their salary came.
na ujumbe wa kupokea mshahara ukafika.
Then the person said, you know, when my salary comes, Fuliza is deducted first.
Na akamwambia unajua mshahara wangu ukiingia Fuliza tu anajichukulia.
And now the next thing the person was saying, they want to pay their rent.
Na kitu kingine ambacho walikuwa wanasema sasa wanataka kulipa kodi.
And I said to that person, please, can you stop that?
Na akamwambia achana na hiyo.
Can you change the way things work in your life?
Badilisha vile jinsi mambo yanafanya kazi kwa maisha yako.
When you receive your salary, the first thing to do is not to pay debts.
Ukipokea mshahara wako, kitu cha kwanza sio kulipa madeni.
Do something helpful.
Fanya jambo ambalo linakusaidia.
Pay your tithe.
Lipa fungu la 10.
Give your first offering, first fruits.
Toa fungu lako la kwanza.
Hallelujah. And by so doing, you will cancel that cycle of paying debts first when you receive your salary.
Haleluya. Na ukifanya hivyo utakuwa unavunja hiyo mpango ya kulipa madeni ukipata mshahara wa kwanza.
The devil wants you to remain poor,
Shetani anataka tu ukae tu maskini.
but God wants you to be rich.
Na Mungu anataka uwe tajiri.
I want you to be rich.
Nataka uwe tajiri.
And I declare that you will be rich.
Na natangaza utakuwa tajiri.
Hallelujah.
Haleluya.
Because God makes rich and not poor. He makes rich, but he also makes poor.
Kwa maana Mungu ndiye anafanya tajiri na ndiye anafanya maskini.
I declare that your portion
Ninakutangazia sehemu yako.
is becoming rich.
Yako ni kukua tajiri.
Somebody say, I am rich.
Mtu aseme mimi ni tajiri
And I will become richer than this.
na nitakuwa tajiri zaidi kwa jina la Yesu.
In the name of Jesus. That cycle of debt is cancelled.
Huo mpango wa madeni kila wakati umeisha.
Hallelujah.
Haleluya.
When you receive your salary, the first thing to do is to give your first fruit.
Ukipokea mshahara wako, kitu cha kwanza ni kutoa uzao wa kwanza,
Not for Fuliza to take their debt.
sio Fuliza kuchukua kwanza.
And do you know what hurts most?
Na unajua ni nini inauma zaidi?
Is that Fuliza attracts daily interest.
Ni kwamba Fuliza kila siku inatoa uzao.
Pay your tithe.
Lipa fungu la 10.
Give your offerings.
Toa sadaka yako.
Cancel Fuliza out of your life.
Jitenganishe na Fuliza kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Cancel the spirit of debt out of your life.
Jitenganishe na roho wa madeni kwa maisha yako kwa jina la Yesu.
In the mighty name of Jesus. Romans 4 is a worth reading.
Warumi 4.
I said when God spoke these words to Abraham, it was a promise.
Alisema wakati Mungu alinena haya maneno kwa Ibrahimu ilikuwa ni agano.
And Romans chapter 14 is about Abraham.
Na Warumi 14 pia ni juu ya Abrahamu.
Go and read the entire verse.
Enda ujisomee hicho kifungu.
The introduction is Abraham.
Kianzilishi ni Ibrahimu.
The Bible says, what shall we say then that Abraham our father, as pertaining to the flesh, has found?
Basi tusemeje juu ya Abrahamu baba yetu kwa jinsi ya mwili? Kwa maana ikiwa Ibrahimu alihesabiwa haki kwa ajili ya matendo yake, analo la kujisifia.
Let us read verse 13. For the promise that he should be the heir of the world was not to Abraham or to his seed through the law.
Mstari wa 13, kwa maana ahadi ile ya kwamba atakuwa mrithi wa ulimwengu alipewa Abrahamu na uzao wake.
Hallelujah.
Haleluya.
Now, this is a promise that was given to Abraham,
Hii ni ahadi ambayo ilipewa Abrahamu
and it materialized.
na ikaongezeka.
Now, it was counted for Abraham for righteousness
Ilikuwa imehesabiwa kwa Ibrahimu kwa utakatifu
because he believed.
kwa sababu aliamini.
And as we are counted to be sons of Abraham
Nasi tunahesabiwa kuwa wana wa Ibrahimu
because we believe the son of Abraham.
kwa sababu tunamwamini mwana wa Ibrahimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Glory to God.
Utukufu kwa Mungu.
So it is by believing,
Kwa hivyo tu ni kupitia kwa kuamini,
not by acts of the flesh.
sio tu kwa matendo ya kimwili.
Abraham believed the promise.
Ibrahimu aliamini ahadi,
And the promise was that if you are able to count the stars of the sky,
na hiyo ahadi ilikuwa ni kama uko na uwezo wa kuhesabu nyota angani,
so shall your seed be.
hivyo tu mbegu zako zitakuwa.
Hallelujah.
Haleluya.
And this word is transferred to somebody today.
Na hili neno linapelekwa kwa mtu sasa.
Get out of that roof.
Toka tu
Get out of that tent.
kwa hilo hema.
Count the stars of the sky.
Hesabu nyota mbinguni.
If you can number them,
Kama unaweza kuwahesabu,
so shall your seed be.
hivyo tu ndivyo mbegu yako itakuwa.
Abraham believed.
Ibrahimu aliamini.
And today we are sons of the promise.
Na wakati huu sisi ni wana wa ahadi.
And the Bible says the promise
Na Biblia inasema hiyo ahadi
that he should be the heir of the world
ya kwamba yeye ndiye mrithi wa ulimwengu
was not to Abraham or to his seed through the law, but through the righteousness of faith.
haikuwa kwa Abrahamu ama kwa uzao wake, lakini kupitia kwa watakatifu wa imani.
Now, for the words that I have already spoken to come to happen into your life,
Sasa kwa yale maneno ambayo amenena yatendeke kwa maisha yako,
you have to believe the promise.
lazima uamini ahadi.
This is a promise that next year, that in the next 9 months,
Hii ni ahadi ya kwamba kwa muda wa miezi 9
you will have something that you don't have today.
utakuwa na kitu ambacho hauna siku ya leo.
You know, Sarah was told today you are barren, but in the next 9 months, you will have a son.
Unajua Sarai aliambiwa kwa sasa wewe ni tasa, lakini kwa muda wa miezi 9 utakuwa na mtoto.
So she was told, in the next 9 months, you will have what you don't have today.
Kwa hivyo aliambiwa kwa muda wa miezi 9 utakuwa na kile ambacho hauna sasa.
I'm trying to break it down to you.
Anajaribu kuileta kwako kwa urahisi.
There is something you don't have today.
Kuna vitu ambavyo hauna sasa.
I'm saying you will have it in the next month, 9 months.
Anasema kwa muda wa miezi 9 utakuwa nazo.
There is something you didn't have last year at time like now,
Kuna vitu ambavyo haukuwa nazo mwaka uliopita, lakini uko nazo.
but you have them. That is a testimony that the same God, the same way he did this for you,
Huo ni ushuhuda ya kwamba huyo tu Mungu vile tu alivyokutendea haya
will do it again unto you.
atakutendea tena kwako,
And he will be praised.
na atainuliwa, atatukuzwa.
He will be glorified. Is somebody ready to glorify God?
Mtu yuko tayari kumtukuza Mungu.
God will be glorified even without you saying anything.
Mungu atatukuzwa tu hata wewe ukinyamaza.
People will look at you and say they see God.
Mtu atakuangalia na aseme anaona Mungu.
People will look at you and they will see God.
Mtu atakuangalia na aone Mungu.
They will say, I didn't believe whether God can do something like this.
Atasema sikuamini kama Mungu anaweza mfikisha hapa.
They will look at you and say, God can do it.
Watakutizama na waseme Mungu anaweza fanya.
People will look at you and they will begin to believe God.
Watakutizama tu na waanze kuaminia Mungu.
People will look at your children and they will wow God.
Wataangalia tu watoto wako na waanze kumtukuza Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
They will say, this is an our God.
Watasema tu huyu ndiye Mungu wetu.
Like the Nigerians say, God will do something, then you will be now, because our God is an our God.
Kama vile wa Nigeria husema, Mungu atafanya jambo na atakuwa hivyo, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wetu.
Yaani ni Mungu wa ajabu, ni Mungu wa mshangao.
Ni Mungu wa mshangao.
Amen.
Haleluya.
That nawao is a word of expression, of exclamation, of what God has done.
Ni neno la mshangao.
It is a wow.
Awao.
May people look at you and say, wow.
Watu wakutizame na waseme wow.
You who don't have a house today, may people look at you in the next 9 months and say, wow.
Watu wa wewe ambaye hauna nyumba, watu wakutizame na waseme wow.
We didn't know whether God can do it this fast.
Hatukujua kama Mungu angetenda hili kwa haraka hivi.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen.
Amen.
Hallelujah. Amen.
Amen.
Sing hallelujah.
Hallelujah.
Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Sing hallelujah.
Hallelujah.
Sing hallelujah. Hallelujah.
Hallelujah.
I see you singing an hallelujah word.
Na kuona tu ukiimba wimbo wa haleluya.
Shalaba. Somebody, may you conceive that in the name of Jesus.
Mtu apokee hilo kwa jina la Yesu.
The Bible says, for when the Gentile, no. The Bible says, as we continue reading our Romans chapter 4, that the promise did not come to us by law, but for if they which are of the law be heirs, faith is made void.
Kwa maana
Mstari wa 14.
ikiwa wale wa sheria ndio warithi, imani imekuwa bure na ahadi imebatilika.
We are not sons of God by law.
Sisi tu si wana wa Mungu kwa sheria.
We are sons of God by faith.
Sisi ni wana wa Mungu kwa imani.
We are sons of God through righteousness of believing the only begotten Son of God.
Sisi ni wana wa Mungu kwa kumwaminia tu yeye Mungu wetu.
The Bible continues to say, and the promise made of none effect. Because, verse number 15, because the law works wrath, for where no law is, there is no transgression.
Kwa sababu sheria ndiyo ifanyayo hasira, maana pasipo kuwepo sheria hapana kosa.
Hallelujah.
Haleluya.
Where there is no law, there is no missing the mark.
Pasipo na sheria,
Now 14, whose mouth is full of cursing and bitterness. The mouth of law is... The wind is helping me to open the Bible. Hallelujah. Therefore, verse number 16, it is of faith that it might be by grace.
kwa hiyo ilitoka katika imani.
It is by faith.
Ni kwa imani.
Somebody say the promise is by faith,
Mtu aseme ahadi ni kwa imani.
that it might be by grace.
Iwe kwa njia ya neema,
To the end the promise might be sure to all the seed.
ili kwamba ile ahadi iwe imara kwa wazawa wote.
The promise that God is speaking now
Ile ahadi Mungu anayoongelelea sasa
will be sure
itakuwa tu ya ukweli
to all seed.
kwa mbegu zote,
Seed to all believers.
mbegu zote za waumini
Everyone who believes
wote ambao watakaoamini,
is part of the seed.
wao ni sehemu ya hiyo mbegu.
Hallelujah.
Haleluya.
And not to that only which is of the law, but to that also which is of the faith of Abraham, who is the father of us all.
Si kwa wale wa Torati tu, ila na kwa wale wa imani ya Abrahamu.
Praise God.
Haleluya.
There are those who are sons of Abraham by blood or by law. By law we mean they come from the line of Abraham. They are a generation of Abraham.
Kuna wale ni wana wa Abrahamu kwa kuzaliwa ama kwa sheria, ambao wanatoka kwa laini ya Ibrahimu.
But us, we became sons of Abraham
Bali sisi tulifanyika wana wa Ibrahimu kwa imani, kwa kuamini, kwa neema.
by faith, by believing, by grace. In verse 7, the Bible says, it is written, I have made you a father of many nations before him whom he believed, even God, who quickens the dead and calls those things which be not as though they were.
Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahusisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwepo kana kwamba yamekuweko.
Hallelujah.
Haleluya.
We have seen in the book of Samuel that God kills and makes alive.
Tumeona kutoka kitabu cha Samueli ya kwamba Mungu huua na anafanya uhai.
He brings down and he raises up.
Anashusha chini na anainua.
He makes poor and he makes rich.
Anafanya maskini na anafanya tajiri.
Now here the Bible still confirms and says, this is the God who quickens the dead. Quickening the dead means that he gives life to the dead.
Na hapa Mungu anathibitisha kwa kusema ya kwamba anapatia wafu uhai.
Hallelujah.
Haleluya.
And calls things which are not as though they are.
Na anaita vitu ambavyo haviko kama viko.
You may be barren today,
Unaweza kuwa tasa siku ya leo,
but I call things as my God does.
lakini anaita vitu kama vile Mungu wake hufanya.
If you are barren today or childless today,
Kama wewe ni tasa, hauna mtoto siku ya leo,
I say next year you will have a child.
amesema mwaka ujao utakuwa na mtoto.
If you desire a second child
Kama unataka mtoto wa pili
and you have been trying without success,
na umekuwa ukijaribu bila mafanikio,
I declare that child is coming in Jesus' name.
ametangaza huyo mtoto yuaja kwa jina la Yesu.
Your health may be failing you today
Afya yako inaweza kuwa tu mbaya
to the point that you cannot conceive.
hadi huwezi pata mimba.
I declare in the name of the Lord Jesus that you are conceiving and you are going to bear children, not just a child, but many children.
Anatangaza kwa jina la Yesu ya kwamba utapokea na utapata watoto, sio mtoto tu, bali watoto wengi.
The Bible says, and being not weak in faith, he considered not his own body now dead when he was about 100 years old. Abraham, at 100 years, his body was as dead.
Ibrahimu akiwa miaka 100, mwili wake ulikuwa tu ni kama amekufa.
He could not give a child to Sarah.
Angepeana mtoto kwa Sara.
Sarah being 75,
Sarai akiwa na miaka 75 angepata mimba.
she could not conceive. But God says,
Lakini Mungu akamwambia,
at an appointed time, I will return.
wakati wako ukifika nitarudi.
Gerard, God will return.
Gerard, Mungu atarudi.
What seems impossible today
Kile ambacho unaona hakiwezekani siku ya leo kinakuja tu.
is coming to pass. What seems difficult today, I'm talking to every believer.
Kile kinakaa kama kina nguvu. Naongelesha kila muumini,
I'm talking to everyone under the sound of my voice.
naongelesha kila mmoja aliye chini ya upako wangu.
Everything that appears difficult today, anything that appears hard today,
Kila jambo ambalo linakaa ngumu, kila jambo ambalo linakaa ngumu siku ya leo
is nothing in the sight of God.
ni bure tu mbele ya macho ya Mungu.
It is nothing in the sight of God.
Ni bure tu mbele ya macho ya Mungu.
Somebody say it is nothing in the sight of God.
Mtu asema ni bure mbele ya macho ya Mungu.
That mountain which has been threatening your life, that mountain which has been threatening your marriage, that mountain which has been threatening the progress of your children, The mountain which has been threatening your ministry.
Huo mlima ambao umekuwa ukitishia maisha yako, huo mlima ambao umekuwa ukitishia maisha yako, huo mlima ambao Umekuwa ukitishia kuendelea kwa watoto wako, huo mlima ambao umekuwa ukitishia huduma yako,
The mountain which has been threatening your business, your job, your career, your whatever that concerns you.
huo mlima ambao umekuwa ukitishia kazi yako na biashara yako,
I see it coming down.
inakuja kufikia mwisho,
It shall be moved in the name of the Lord Jesus.
itasongeshwa kwa jina la Yesu.
At the appointed time, you will bear a child.
Wakati ukifika utapata mtoto.
At the appointed time, you will be calling from abroad.
Wakati ukifika utakuwa tu unaitwa huko nchi za nje.
At the appointed time, your child will be graduating.
Wakati ukifika mtoto wako atakuwa ana graduate.
At the appointed time, hallelujah, you will be opening another branch.
Wakati ukifika, haleluya, utakuwa unafungua branch nyingine.
At the appointed time, you will be ministering.
Wakati ukifika utakuwa unahudumu, utakuwa unahudumu.
You will be ministering. Today your gift is dormant, but I see it coming back to life.
Siku ya leo kipawa chako kiko chini, lakini kinapata uhai kwa jina la Yesu.
In the name of the Lord Jesus, I call to life whatever that was dead in you.
Anakiita kwa uhai kile ambacho kimekufa kwa maisha yako, anakiita kwa uhai.
I call it to life. I call your gift to life.
Anaita kipawa chako kwa uhai.
I call your business to life.
Naita biashara yako kwa uhai.
I call your church to life.
Naita kanisa lako kwa uhai.
I call your ministry to life, your calling to life.
Naita huduma yako kwa uhai.
I call everything to life.
Naita kila kitu kwa uhai.
I call your body to life.
Naita kila kitu kwa uhai.
I call the deadness of your body to life.
Naita tu aufu wa mwili wako kwa uhai.
You know, when God spoke that powerful word to Abraham,
Unajua wakati Mungu alinena hili neno lenye nguvu kwa Ibrahimu,
God wanted to make sure that Sarah was hearing.
Mungu alitaka kuhakikisha Sarai anasikia.
Hallelujah.
Haleluya.
Sarah didn't have faith,
Sarai hakuwa na imani,
but by hearing the word of God, she received faith.
lakini kwa kusikia tu neno la Mungu alipokea imani.
Because the Bible says faith comes by hearing, and hearing by the word of God.
Kwa maana neno linasema imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
God wanted to make sure that Sarah was hearing so that she may have faith.
Mungu alitaka kuhakikisha Sarai anasikia ndio akawe na imani.
God made sure today you are hearing so that you can have faith.
Mungu alimehakikisha siku ya leo unasikia ndio ukawe na imani.
Faith of receiving things that have been difficult in your life.
Imani ya kupokea vitu zile ambazo zimekuwa ngumu kwa maisha yako,
Faith of crossing over every river that has been too wide for you.
siku za kuvuka ng'ambo ingine. Kila mtu ambao umekuwa mpana kwako,
Faith to cross over the sea where there seems to be no way.
upate imani ya kuvuka kisiwa. Wakati kunakaa ni kama hakuna njia,
I see God making a way for you.
naona Mungu akitengeneza njia kwako.
Hallelujah.
Haleluya.
Somebody said, at my age. Somebody said, at your age, you cannot get married.
Mtu alisema tu kwa miaka yako huwezi oleka.
I declare you are getting married in Jesus' name.
Natangaza utaolewa kwa jina la Yesu.
Somebody said, at your age, you cannot marry.
Mtu alisema kwa miaka yako huwezi oa.
I'm declaring you are marrying in the next 12 months.
Natangaza utaoa kwa miezi 12 ijayo.
Somebody said, at your age, you cannot bear a child.
Mtu alisema kwa miaka yako huwezi pata mtoto.
In the next 12 months, you will not only conceive, but you will have your own child.
Kwa muda wa miaka 12 hautapata tu mimba, bali utakuwa na mtoto wako.
You will be called Mama so and so.
Utakuwa unaitwa mama fulani,
You will be called a father of so and so.
utakuwa unaitwa baba fulani.
Hallelujah.
Haleluya.
Like in the Bible, there is that too much.
Kama kwa Biblia kuna hizo nyingi sana.
Yes, the father of so and so.
Baba wa huyu na huyu, huyu na yule, mtoto wa huyu na huyu, mtoto wa huyu na huyu.
So and so. The son of so and so. The son of so and so. In other words, where there has been a son of so and another of so, God means to say there is no barrenness.
Mahali kumekuwa na mtoto wa huyu na yule, inamaanisha hakuna utasa.
If Satan
Kama shetani na wachawi
and the witches and all his agents introduce barrenness, that barrenness is kicked out, is kicked out, is kicked out.
na hao maajendi wao wanaleta utasa, huo utasa umetoka, umetoka, umetoka.
Hallelujah.
Haleluya.
You have been struggling financially.
Umekuwa uking'ang'ana kifedha
I see you stabilizing.
na kuona ukipata nguvu.
Only be faithful with your tithing and with your offering.
Kuwa tu mwaminifu kwa fungu lako la kumi na kwa sadaka Yako na kwa mbegu zako na kwa uzao wako wa kwanza na kila kitu chako.
and with your seeds and with your first fruits and with your substance. Honor God.
Heshimu Mungu.
Honor God.
Heshimu Mungu.
Somebody say, I will honor God with my substance.
Mtu aseme nitamheshimu Mungu na vitu vyangu.
Are you not saying what I am saying?
Kwani hamsemi vile mtumishi anasema?
Hallelujah.
Haleluya.
There is a very powerful scripture I want to read, then we close.
Kuna mstari wa nguvu ambao anataka kutusomea.
1 Samuel chapter 2 and verse number 9.
Samueli wa kwanza kifungu cha 2 na mstari wa 9.
Listen to what it says. Oh, hallelujah. He will keep the feet of his saints. Are you not a saint? Are you not a saint?
Wewe sio muumini.
He will keep the feet of the saints.
Ataweka nyayo za waumini.
This is the saints' gathering center.
Hili ni kongamano la waumini.
The gathering center of saints.
Kongamano la waumini.
And God says he will keep our feet
Na Mungu anasema ya kwamba ataweka nyayo zetu
very great.
zikuwe kubwa, zikuwe kuu.
He will keep our feet, and the wicked shall be silent in darkness. Do you know how silent they are? Those who wanted to kill your children.
Unajua jinsi walivyonyamaza wale ambao walitaka kuua watoto wako?
Do you know how silent they are in darkness?
Unajua jinsi walivyonyamaza katika giza?
Those who wanted you dead last year.
Wale ambao walitaka ufe mwaka uliopita.
Do you know how silent they are?
Unajua jinsi walivyonyamaza?
Those who wanted you to remain jobless and poor.
Wale ambao walitaka ukae bila kazi na maskini.
God did the opposite.
Mungu alifanya kinyume.
He gave you a job and made you rich.
Alikupatia kazi na akakufanya tajiri.
He gave you a business and made you rich.
Akakupatia biashara na akakufanya tajiri.
And that is your portion forever.
Na hiyo ndio sehemu yako milele.
Somebody say, that is my portion forever.
Mtu aseme hiyo ndio sehemu yangu milele.
Listen to this, child of God. The wicked shall be silent, for by his strength shall no man prevail. For by his strength. We are reading 1 Samuel 2:9, the second part. For by strength shall no man prevail.
Basi kwa hiyo usimwachilie, kwa kuwa wewe hu mtu wa akili.
1 Samuel 2:9.
Na
1 Samuel 2:9. We are winding up. Verse 10, as she locates ours, says, the adversaries of the Lord shall be broken to pieces.
yeye hatailinda miguu ya watakatifu wake, bali waovu watanyamazishwa gizani. Maana kwa nguvu hakuna atakayeshinda.
By strength shall no man prevail.
Kwa nguvu hakuna mtu atakayeshinda, lakini kwa neema tutashinda.
But by grace we shall conquer. We are more than conquerors.
Sisi ni zaidi ya washindi.
Somebody say, I am more than a conqueror.
Mtu aseme mimi ni zaidi ya mshindi.
I shall not remain where I am.
Sitabaki tu pahali nilipo.
The Lord will lift me.
Mungu ataniinua.
The Lord will make me alive.
Mungu atanifanya kuwa uhai.
The Lord will make me rich.
Mungu atanifanya kuwa tajiri.
The Lord will establish me.
Mungu atanidhihirisha na nitakuwa na nguvu kwa imani, kwa jina la Yesu.
And I will be strong in faith in Jesus' name. May the Lord God of peace bless you as you hold on his word and promises, which are yes
Mungu wa amani akawabariki mkiendelea tu kukuza neno la na kuwa na ahadi zile ambazo ni ndio na amina.
and amen. Shalom.
Shalom.
Amen.